Alkhair Online TV.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خفوة حبيبه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bado tunaendelea na kupeana mawili matatu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya jana tulizungumza habari za Suratul Qari'a, habari zinazoelezea kiyama, siku ya mwisho. Ni katika vitu ambavyo makafiri ilikuwa hawakubaliani navyo, na si wao makafiri wa zama zile, hata wa zama hizi zetu hawakubaliani kwamba kuna siku itakuwa watu waliokufa kutoka Nabii Adam mpaka hivi sasa tulivyo watafufuliwa. Wakati mtu ana gari lake limekufa miaka mitatu iliyokwisha, yuko nyumbani, kashindwa kulifufua. Sasa makafiri katika vitu vinavyowasumbua na hilo, Mwenyezi Mungu akaiteremsha Suratul Qari'a kama tulivyoelezea namna gani habari za kiyama zitakuwaje. Walqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha, desturi ya Qur'ani, sura hii inaweza ikafasiriwa ni sura hii, na aya hii kama haikufahamika ikafasiriwa ni aya nyingine. Sasa leo tuna Suratu Zilzal au Suratu Zalzal. Hii nayo inaelezea habari za kiyama. Kwa hiyo kama ukutosheka ile juzi, tosheka na leo, na haitokuwa mwisho leo la, bali kila tunavyokwenda kitatajwa kiyama ndani ya Qur'ani zaidi ya mara kadhaa. Kama mna wasiwasi, wanaambiwa wenyewe makafiri, kama mna wasiwasi na kiyama, isikilizeni Suratu Zilzal na yatakayotokea kabla ya kiyama. Kabla ya kiyama kuna vitu vitatokea. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuja hicho kiyama chenyewe, kuna mambo yatatokea huku nyuma, kama vile ambavyo kama watu wameandaa pambano la mabingwa wawili, kunaanza mapambano ya utangulizi, alafu wanakuja wale wenyewe wababe. Sasa na kiyama itakuwa ni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Idha zulzilatil ardu zilzala. Kwanza kabisa kabla ya kiyama kitakachotokea ni ardhi kutingishwa. Ardhi itatikiswa, itayumbishwa, mtingisho mkubwa sana, mpaka mtu kila mmoja pale alipo atashangaa kuna nini? Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Sasa hivi ardhi imethibiti, iko madhubuti, kwa sababu kuna vitu ambavyo au kuna vizuizi vilivyoizuia hii ardhi. Vilivyoizuia hii ardhi nayo ni milima. Hii milima ndiyo nguzo zilizoifanya hii ardhi isitembee wala isizunguke wala isitingishike. Mlima kama wa Kilimanjaro na milima mingine mnayoiona, majabali yote ndiyo nguzo zilizosababisha ardhi isitingishike, kwa sababu ardhi ilivyoumbwa ilikuwa inazunguka mwendo kasi sana, inazunguka kabla ya nguzo hazijawekwa, ilikuwa haina kutulia, mzunguko mkubwa. Malaika wakamwambia, ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, umesema utawaumba wanadamu na wanadamu watakwenda kuishi juu ya ardhi, lakini ardhi yenyewe ni hii inayozunguka mwendo kasi kuliko hilo feni, watakwenda kuishi vipi? Mwenyezi Mungu akawaambia, nitaumba majabali kwa ajili ya kuizuia ardhi isitingishike wala isitembee. Akaumba majabali, ardhi ikatulia. Malaika wakashangaa, hivi Mwenyezi Mungu kuna kiumbe chenye na nguvu zaidi kuliko majabali, kuliko milima? Akamwambia naam, haya majabali haya pamoja na uzito wake huu, kuna viumbe ni wazito kuliko haya majabali. Akamwambia, tuambie ya Rabbi, ni kiumbe gani ambaye ni mzito kuliko jabali? Akasema vyuma. Kuna vyuma vinaweza vikatengenezwa kitu, hicho kitu kikabeba vitu vizito zaidi. Na kweli tunayaona mameli, tunayaona manyambizi, madege makubwa makubwa yanaweza akachukua mzigo ukiletwa hapa Dar es Salaam ukagawanywa Burundi, Rwanda, Uganda na kila nchi ambazo hazina bahari. Pia wakashangaa tena malaika, wanaambia Mwenyezi Mungu usichoke, hivi baada ya vyuma ni kiumbe gani chenye na nguvu zaidi kuliko vyuma? Akamwambia moto. Hicho chuma pamoja na ujanja wake wote huo hakiwezi kutengenezwa lolote mpaka kiwekwe na moto. Hicho chuma ili ukikunje au ukitoe hicho unachokitaka lazima ukipitishe motoni. Wakauliza tena, baada ya chuma ni nini? Akamwambia upepo. Upepo una nguvu zaidi kuliko hivi nilivyovitaja. Malaika wakaendelea kuuliza, baada ya viumbe hao kuna kiumbe ni mzito zaidi kuliko hivyo? Asema naam, Ibnu Adam, mwanadamu. Wewe unajidharau wewe mwenyewe tu kutofanya hizi ibada, lakini mbele ya Mungu wewe una jambo kubwa sana. Wewe ni mzito kuliko moto, kuliko maji, kuliko upepo, kuliko chuma, kuliko majabali. Na ndiyo maana ikawa adhabu yako uwekewe moto. Hakuna kitakachokuweza ila moto.
Moto si unaoisha vyuma bwana. Wewe unajiona huna thamani, lakini una thamani kuliko jabali, una nguvu kuliko upepo, kuliko bahari, kuliko maji, kuliko moto. Akasema ni mwanadamu gani mwenye na sifa hizo? Akasema ni yule ambaye akiambiwa ni Mwenyezi Mungu, maeneo haya sitaki nikukute, haendi, nataka nikuone maeneo haya. Huyu ana nguvu kuliko chochote. Akasema tena, na sifa za mwanadamu huyo ni yule ambaye akitoa kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto haujui umetoa nini. Anakusudia kusema kama una sadaka yako kama ilivyotangazwa hapa, unataka kutoa na uko kati ya watu wawili, wewe uko watatu, basi utoe yule mwenzako wa pili yako asijue. Ukifikia sifa hiyo utakuwa una nguvu kuliko viumbe tuliowataja. Sasa ardhi ikishaondolewa hii milima, idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ardhi itakapotingishwa mtingisho mkubwa, wa akhrajatil ardhu athqalaha, kwa sababu itakuwa inapekuliwa, cha chini kinaitwa juu, vyote vilivyo chini ya ardhi, kuanzia watu waliokufa na mali zilizozikwa, kila kilichoko chini ya ardhi kitatoka au kitatolewa. Akhrajatil ardhu athqalaha, ardhi itatoa vilivyo chini yake. Athqal ni mizigo. Wanadamu ambao ni wazito kuliko chochote hawawezi wakapelekwa mahala pengine popote kuliko ardhi, lazima wapelekwe chini ya ardhi. Na ndio maana kuna fardhi au kuna kuzikana. Hata ukimchoma ni kazi bure, lazima atarudi kwenye ardhi tu. Sasa ikitoa mizigo yake ile ardhi, akhrajatil ardhu athqalaha, itakapotoa ile ardhi mizigo yake, taban nyinyi mtakuwa mko juu ya ardhi, sisi tutakuwa juu ya ardhi, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie tukakutana na kiyama. Katika dua zako ndani ya mwezi wa Ramadhani, nje ya Ramadhani, muombe Mwenyezi Mungu usikae muda mrefu mpaka kukutana na kiyama, maana yatakayopatikana kwenye na kiyama wewe huwezi kuvumilia, lazima utarudi kwenye ukafiri tu. Kiyama kikitokea, kikikukuta, unaswali swala zote, saumu zote, hija zote, sadaka zote, lakini kuna fitna zitatokea, wewe lazima utaingia kwenye ukafiri. Miaka yako 20, 30, 40 yote unakwenda ukafiri. Mwenyezi Mungu atamtoa mnyama, ndege. Huyo ndege anazungumza lugha zote za duniani. Lugha zote za duniani Mungu kamfundisha, anazijua. Anakufuata Suleiman, baba yako anaitwa fulani fulani fulani, alikufa tarehe fulani, alizikwa mahala fulani, na wewe mwenyewe ni fulani bin fulani bin fulani, umesoma mpaka mustawa gani, shughuli zako ni nini? Unabisha ubishi? Ni kweli tunamfufua baba yako hapa. Anamfufua, kana uwezo huo. Akishamfufua unakutana na baba yako, mnasalimiana, anakuambia sasa mawili, unikubali kwamba mimi ni Mungu au si Mungu. Umekutana na baba yako alianzikwa miaka 50 alafu kafufuliwa, mmeongea, mwanangu mkoje huko? Unamwambia na wewe baba kukoje? Kwamba huko ni kheri tu, kama ni mtu wa peponi. Unakubali. Ukikubali motoni. Sasa ndio maana nasema tusikubali kumwomba Mwenyezi Mungu tukutane na kiyama. Katika atakayotokea na hayo ni mengi tu. Jua litatoka magharibi kwenda mashariki. Akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itatoa mizigo yake, wanadamu, mafedha, kila kitu aliozika. Waqala al-insanu, mwanadamu atasema baada ya kuona ardhi imetoa kila kitu, ma laha, kuna nini kulikoni? Ardhi imefanywaje? Waqala al-insanu ma laha, ardhi itatamka, mwanadamu atatamka ma laha, kuna nini?
Maana hapo ulipokaa, hapo uliposimama, anatoka mtu umjui mwanzo mwisho, au linatoka sanduku lina mapesa chungu, madhahabu chungu zima aliyozikwa. Vitu vya ajabu vinakutokea pale pale. Qala al-insanu ma laha, mwanadamu atasema ina nini ardhi? Yauma idhin tuhaddith akhbaraha, siku hiyo itaeleza habari zake. Mabana, kila unachokifanya katika mgongo wa ardhi, ardhi ina rekodi, inapiga picha na ina rekodi kila ulipokanyaga. Ukiwa umepakanyaga kwa kheri, itasema huyu alikanyaga Mwanza, aliwahi kuswali rakaa tano, aliwahi siku zote zilizokaa pale aliswali. Na kila uliposwali ardhi inashuhudia kwamba huyu ameswali hapa, hakuna haja ya kumpeleka motoni. Bila aksi, kinyume chake ni hivyo hivyo. Pale ulipokwenda ukafanya maasi aina yoyote, mkapanga huko mtoke nchini kwenu mje ufanye uharibifu nchi nyingine, ardhi inaandaa, ishakuandalia, ishakurekodi hivyo. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, kwa sababu siku hiyo itazungumza habari zake, itazungumza kila mahala ulipofanya kheri, ulipopakanyaga. Kwa sababu gani? Bi anna rabbaka auhala. Haizungumzi kwa matashi yake, haizungumzi kwa khiari yake, inazungumza kwa sababu wewe ndio uliyesababisha izungumze. Lakini kama ukufanya mambo mabaya wala haitozungumza. Kwa hiyo tutahadhari kila hatua unayokwenda, kama ni ya kheri unaandikiwa kheri, licha ya malaika hao hiyo ardhi yenyewe inashuhudia. Wala usitegemee kwamba utakwenda kuulizwa wewe kamwe. Wewe mwenyewe utashuhudiwa ni viungo vyako. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo hakuna haja ya kumuuliza mtu siku ile ilikuwaje ama ilikuwaje. Hapana. Nakhtimu ala afwahihim, midomo tutaifunga, tutawasemesha kwa kutumia mikono, kama vile mwalimu wa mabubu huku anasema, mwalimu anawafasiria wale viziwi. Sasa siku ile Mwenyezi Mungu hana haja ya kumuuliza mtu, bwana wewe mbona siku ile nilikuona mahala fulani? Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim, tutawasemesha kutumia mikono yao. Mikono ndiyo ambayo itatoa habari. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao ndiyo itakayokuwa mashahidi. Ukishtakiwa utaambiwa jambo hili tunahitaji mashahidi. Kama huna ushahidi mashtaka yako hayatoshughulikiwa. Sasa siku ya Kiyama hakuna haja ya kuulizwa wewe, wewe utaleta uongo tu. Nakhtimu ala afwahihim, midomo tutaifunga. Watukallimna aidihim, tutawasemesha kwa kutumia mikono. Mikono itatoa habari ya kwamba mimi ndiyo niliozidisha sufuri kwa bosi wangu katika mahesabu ya mshahara wa huyu au wa huyu. Mkono utasema mimi ndio niliochukua nyundo siku ile usiku na wenzangu tukavunja nyumba ya mtu fulani, tukachukua TV na vitu vingine. Na sisi pia tuliwahi kuua kwa kutumia hii mikono. Mikono inasema kila ambacho wewe umekifanya, ndio itakayosema. Ushahidi miguu, tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, miguu ndiyo itakayotoa ushahidi. Ni kweli wakati akishika nyundo sisi ndio tuliompeleka, bali tulilazimika kumpeleka kwa sababu ya akili yake ndiyo iliyotuambia tuende. Kwa hiyo kumbe hivi ulivyo navyo vyote ni askari wa Mungu. Mikono ni askari wa Mungu, masikio ni askari wa Mungu, pua ni askari wa Mungu, miguu ni askari wa Mungu. Hakuna ulichonacho hapo mwilini kwako isipokuwa kina kurekodi. Tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, miguu yao, miguu yenu itashuhudia, miguu yetu itashuhudia kila ilipokanyaga, kwa kheri, kwa shari, Uliwahi kwenda tu lakini ukufanya jambo hilo, mlitiwa ambush, mlikutana na walinzi au na maaskari, mwenzenu mmoja akapigwa risasi, nyinyi mkakimbia. Vyote vitaonyeshwa. Sasa yule ambaye atakuwa ni mkaidi, anakaidi kwamba hapana, jambo hili halikuwa la kweli, hata miguu pia imechanganyikiwa, inatubambika kesi. Mwenyezi Mungu asema mimi sikutaka nyinyi muingie peponi, wala yarla liibadihi al-kufr. Kishasema kwamba mimi siridhii mwanadamu awe kafiri. Anakuita pembeni, anakuweka katika chumba katika wewe na yeye, kama ulivyofanya siri wakati ule unaingia mahala ambapo Mungu amekukataa, ni wewe peke yako. Sasa ukishaingia, anakuchomekea ile diski yako au flash yako, inafikia mpaka mahala ni wewe sasa, sura yako, kila kitu, na unajiona kama vile ambavyo ukiangalia kwenye na kioo ni wewe mwenyewe ndio sura yako imeaksi, ukawa unaiona. Huwezi kukataa kwamba hii si sura yangu. Anakuambia Mwenyezi Mungu, vipi hapa? Huna cha kusema. Amba sasa nakutia motoni kwa jeuri tu ambayo umekataa maelekezo ya malaika, akili yako ndio iliyokutuma hivyo, na mimi nakutia motoni kwa ujeuri. Yawezekana una mambo mema tu, lakini kwa kule kukana mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu naye anakuchoma. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ana khiari yake. Na kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, hapana shaka kuna watu wataachwa huru na moto. Inawezekana madhambi yao ikawa ni sababu ya kuachwa huru na moto. Lakini umekaa siku ngapi huko motoni mpaka utoke jela ya motoni? Umekaa siku ngapi? Yaani ukiandikiwa kukaa motoni wiki moja, ukiandikiwa kukaa motoni siku moja, umepotea. Kwa sababu gani? Siku hizi za duniani hazifanani na siku za akhera. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Siku moja tu ya kiyama ni sawa sawa na miaka 1000 ya duniani. Sasa uandikiwe kwenda motoni, ungoje huo msamaha kwa wiki moja tu, ni miaka mingapi? Siku moja ni sawa sawa na miaka 1000. Ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ni sawa sawa na miaka 1000. Kwa hiyo miaka 7000 ndio unapata msamaha wa Mungu. Umebaki kitu gani? Tusijidanganye, sisi tuna maaskari wa Mwenyezi Mungu. Kama nilivyotangulia kusema, viungo vyote hivi vinashuhudia wewe umefanya nini, umetanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itazungumza habari zake. Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ndiye aliyeiruhusu. Hakuna mtu aliyetoa ruhusa isiyokuwa Mwenyezi Mungu. Na idhni au ruhusa ikitolewa ni Mwenyezi Mungu, hakuna atakayepinga. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka kukiambia jambo kitu iwe kitakuwa. Huwezi kwamba ni Mwenyezi Mungu sema alafu usiseme. Tofauti na huku duniani, unaweza ukatishwa kwamba ukisema umekwisha, ukanyamaza kimya, hata kama una haki. Na wakati mwingine haki ni yako, lakini kwa ile hofu ya mahakama ikawa na maaskari, huwezi kusema chochote. Lakini siku ya Kiyama, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ameiamrisha ile ardhi iseme. Hizo ni habari zitakavyotokea siku ya Kiyama. Yauma idhin yasduru nnasu ashtata, siku hiyo watu watatoka makundi tofauti, wale wanatokea mashariki, wengine magharibi, wengine kusini, wengine kaskazini. Watu hawajuani, watu wamechoka. Taranasa sukara, mtu akitolewa kaburini anayumba kama kanywa gongo au pombe kali. Wama hum bisukara lakinna adhab Allahi shadid. Ya ayuha nnas inna zalzalata as-saa shay'un adhim. Siku ya mtingisho wa kiyama ile, idha zulzilat al-ardu zilzala tara nnasa sukara, watu utawaona wamelewa. Wama hum bisukara, wala hawakunywa pombe yoyote. Lakini adhab Allahi shadid, isipokuwa ni ile adhabu ya Mwenyezi Mungu. Yauma tarawunaha tadhhalu an kulli murdi'atin amma arda'at, siku ya Kiyama kila anayenyonyesha atamkimbia anayemnyonyesha. Mama mtoto wake anamfuata kwa ajili ya kumnyonyesha, yule mtoto anakuwa na sura mbaya, haitizamiki, anamkimbia. Yaani kama kuna sura mbaya ukiiona tu, kwa mfano jini au simba au chatu umekutana naye ghafla, utakimbia mwendo mkali sana. Ndivyo Kiyama. Mtoto ataka kunyonya, mama hataki hata kumsogelea. Yauma tarawunaha tadhhalu an kulli murdi'in amma arda'at, siku hiyo kila anayenyonyesha hatakuwa na habari na mtoto wake. Watalau dhat hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba itatoka bila kujielewa. Yaani mtu ana mimba miezi mitatu, minne, mitano, sita, atakuwa anakwenda anatoa watoto kama ni wawili ni watatu, wala hajui katoa nini. Wewe utakuwa na hali gani? Katika hali ngumu alionayo ni mwanamke akiwa na mimba, akiwa mjamzito, anahitaji maandalizi. Naomba kanunue nepi, kanunue viwembe, kanunue hiki, alafu awe chini ya ulinzi wa madaktari. Lakini siku ya Kiyama hakuna nesi, hakuna daktari, hakuna nani, hakuna kiwembe, hakuna nini. Tadhhalu kullu murdin amma ardhat wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha, kila mwenye mimba itamtoka wala hajielewi. Watara nnasa sukara, watu wote watakaofufuliwa watafufuliwa, utawaona kama wamelewa. Wama hum bisukara, wala hawajalewa. Walakinna adhab Allahi shadid, ni ile adhabu ya Mwenyezi Mungu ya kishindo cha siku ya Kiyama. Kila mmoja hawezi kujielewa yeye ni nani, anatokea wapi. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itazungumza habari zake. Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ameiamrisha. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, Mwenyezi Mungu atawatoa watu makundi kwa makundi. Liyurau a'malahum, wakalipwe mishahara yao. Kila tunachokifanya tunafanya kazi kwa ajili ya Mungu, hatulipwi. Lakini kuna siku hiyo sasa watu watakwenda kumuona anayesimamia mishahara. Kama ni kadi yako, tembo kadi yako, si unakwenda nayo kila mwisho wa mwezi au wakati wote ulikuwa nayo mfukoni. Sasa siku ile atakuwa anayetoa huo mshahara ni Mwenyezi Mungu tu. Faman ya'mal mithqala dharratin, atakayefanya ibada, nakusudia ibada kila la kheri, saumu, zaka, hija, sadakat, kumuokoa mtu katika mateso, zote hizo ni ibada. Si swala peke yake tu kama ndio ibada, hapana. Ibada ni kila ambacho Mungu anakiridhia. Mtoto yule bwana anaingia kwenye na moto ukamtoa, umefanya ibada. Mtu amekwama, bwana leo niko vibaya leo. Lugha hii unatakiwa uifahamu. Mtu mzima mwenzako anakuambia niko vibaya. Sasa kwa watu wengine mafedhuli, uko vibaya vipi? Fanya kazi bwana, unakuwa vibaya vipi? Hapana, sio hivyo, mimi nafanya kazi, lakini kama kazi yangu ni zege limekwisha, na leo hatupati chochote mpaka tufanye kazi. Ambia sasa mimi nikufanye nini? Hizi sio lugha za kumwambia Muislamu mwenzako, bali binadamu yako yoyote, binadamu mwenzako yoyote huruhusiwi kumwambia lugha kama hiyo. Mwambie da, na mimi niko vibaya bwana, Mwenyezi Mungu atufahamie, atuondolee hili, atunyoshee wote. Lakini kuna watu, shekhe wangu, ukiingia dukani kwake au ukikutana naye barabarani umekwama, hayo atakayokuambia utajuta. Mwingine hata mtu anamuuliza tu basi la kwenda Tandika liko wapi, anamwambia ukwenda shule. Mbona swali linalokujibu nikuuliza jingine, kumbe ungelijibu ile unapata thawabu. Tumitu al-adha fi tariqi sadaqa, kuondoa uchafu njiani ni sadaka. Wa kalimatu tayyibatu sadaqa, hata majibu mazuri pia kumjibu mtu ni sadaka.
Ndiyo sina, lakini Bwana Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi jambo. Yaumadhi yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo watu watatolewa makundi kwa makundi wakalipwe mishahara yao. Kila utakachokifanya kiwe kizuri kiwe kibaya kimesajiliwa, kimesajiliwa tena wala hakitopunguzwa. Mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Kitabu gani hiki ambacho hakuna jambo zuri ila kimeandika, liwe dogo liwe baya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayebahatika kufanya jambo la kheri lolote, ukubwa wake na udogo wake, Mungu atakwenda kumlipa. Mtume anasema la tahqiranna min almarufi shay'an, usidharau katika jambo jema chochote. Ukiona watu wamekaa hivi wanasikiliza maneno ya Mungu, kaa na wewe. Muda wa kudumu, nafasi unayo au huna jambo litakalokufanya ni dharura zaidi kuliko hii hapa, lakini unaondoka tutakwenda kukaa barazani na kwenda kucheza keram. Hapana, vyote hivi vimesajiliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yoyote atakayefanya jambo baya uzito wake ni kama vile sisimizi, pia atakwenda kuonyeshwa. Kuna watu walikuwa wanajenga msikiti katika kijiji chao, ndio wanakusanya matofali ya huyo miti, matofali wajenge msikiti. Kabla hajaanza akatokea bwana mmoja na safari zake, tajiri mmoja, akamwambia, jamani, mnashughulika na nini hapa? Anasema sisi tunataka kujenga nyumba ya Mungu. Anambia basi na kuombeni kazi hiyo niachieni mimi, na kuombeni hapo mlipofika basi acheni, nitaujenga mimi huo msikiti kiwanja. Wakasema ndio tunalolitaka hilo. Tofauti na watu wanaojenga misikiti kwa kutaka kujaza matumbo yao. Msikiti una miaka 6, una miaka 10. Bwana wewe ukitaka sisi tuachie pesa hapa. Mimi nitaujenga hapa. Hapana. Au akamwambia sisi tumekubaliana na wewe, jenga msikiti. Baada ya kuondoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaja mwanamke mmoja mtu mzima, jamani, mimi na mimi nina sadaka yangu mwenyewe niliazimia na mimi kwenye na msikiti huu nitoe nguvu zangu kiasi gani? Asema nina mfuko mmoja wa simenti tu niutoe na mimi angalau kama matofali 20 au 10. Wakaliona ni jambo dogo, matofali 10 ni nini? Mfuko mmoja ni nini? Mwacheni. Wengine wakasema lakini mwenyewe aliyejitolea amesema kuanzia sasa sitie tena mkono mtu. Asema hapana, mfuko mmoja hauna neno, ingekuwa labda ni mfuko 100 sawa. Akajenga, akapeleka mfuko ule. Bwana yule alivyokufa msikiti umemalizika, akaonyeshwa malipo yake ya msikiti ule akiwa yuko usingizini. Na inawezekana kuota jambo la kheri ukiwa ndani ya usingizi, kama vile ambavyo Mtume anasema ukiniota mimi mtume, ni kweli mtume hawezi kuwa mbabaishi ukaota kama vile shetani. Baada ya kuona nyumba ya Mungu imekamilika, akaoteshwa yuko peponi. Ile pepo aliyowekwa yeye kuna kusur, mavila, majumba kwa maana ya majumba, lakini pembeni kulikuwa kuna kijinyumba, naam, kizuri kweli kweli. Kamuuliza, ya Rabbi, nyumba hii ni ya nani na mimi msikiti nilijenga peke yangu? Akamwambia kuna mwanamke alitoa mfuko wake mmoja tu. Alipokurupuka alisema, nitafutieni yule mama aliyetoa mfuko wake kwa ajili ya kuziba pale mahala. Alipofika anaambiwa yule mama amekushafariki. Mtume anasema la tahqiranna min alma'ruf shay. Haya mambo ya kuchangishwa misikitini haya, kama unachotoa na wenzako, na kama unatia nia ya kutoa, kwa mfano hili jambo la wagonjwa na jambo lingine yoyote, hawa waliokosa afya ni waja wa Mwenyezi Mungu, sawa sawa na nyinyi mliokuwa na afya, aliyewapa ni Mwenyezi Mungu. Wala ni'mata a'dhama minas siha, Hakuna neema kubwa zaidi kuliko afya. As-sihhatu tajun la ya'rifuha illa al-marid. Afya ni zawadi. Zawadi ile ukiwa mzima huwezi kuijua. Ukiwa mgonjwa ndio utajua kweli wenzangu wana enjoy. Ndugu zangu katika imani, tuko leo na siku ya tatu au ya nne, tuzidishe mambo ya kheri. Kiasi ulicho nacho ni kipindi hiki cha kuwa ajwad an-nas, uwe mzuri zaidi kwa watu. Toa, sio utoe chote, toa kile ambacho nahakikisha Mwenyezi Mungu atakulelea na kitakuwa kikubwa kama vikubwa vingine. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Alkhair Online TV.